Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu wa mwisho, tumetoka salama na tumepata matokeo. Lakini kikubwa wachezaji wote wako salama na tupo kwenye kambi yetu ya mazoezi, watu wote bado tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kingine tumejitayarisha kuona kwamba tunashinda mchezo. Tunajua mchezo utakuwa ushindani sana na tunajua sasa hivi malengo yetu mwanzo wakati tunajitayarisha ilikuwa kupata ubingwa wa nchi, lakini kadri tunavyozidi kucheza mechi zetu unaangalia nafasi yenu sasa iko wapi. Sasa hivi tunaona nafasi yetu kwenye ubingwa haipo, lakini tuna nafasi kwenye top 4 pale. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba tunaingia pale, na ili tuweze kuingia lazima tushinde michezo yetu ya mbele, na mchezo wetu wa kwanza ndio huu hapa ambapo uko mbele yetu, na nadhani huyu ndio ana nafasi yetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji hiyo nafasi na wachezaji wanalielewa hilo, na tumejitayarisha kuona kweli tunapata hizo pointi leo na tunaenda kwenye nafasi hiyo ya 4. Mungu ni mwema katika mchezo huu. Nadhani watu wote tuliomaliza mchezo uliopita tuko kamili kabisa katika kambi yetu ya mazoezi na kikosi kiko imara kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ni falsafa tu ya walimu, wanataka timu yao icheze vipi kiwanjani. Sisi tunaamini kwenye possession. Sisi tunaamini kwenye possession na tunao wachezaji wao wa kulitekeleza hilo, na ndio maana hiyo imekuwa silaha yetu kubwa. Na tukitoka katika viwanja ambavyo hatuwezi kufanikiwa kwenye hicho tunachokitaka huwa tunapata tabu sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi zetu zilizobakia nadhani nyingi tutacheza Dar es Salaam. Mechi mbili ndio tutacheza away na uwanja mmoja ndio tutapata na utabu uwanja wa Dodoma. Lakini tuna mechi nyingine ya away tunacheza na Mongo kule, uwanja unaruhusu pia. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri katika mechi zilizobakia kwa sababu silaha yetu kubwa ni possession na viwanja vitaturuhusu kufanya hivyo. Sasa malengo hatujafikia, malengo utaona kama umeafikia iwapo utamaliza mashindano, lakini kabla hujamaliza mashindano huwezi kuona kama malengo umeafikia au hujafikia, kwa sababu bado tuna mechi takriban 7-8 huko. Kwa hiyo ukizungumza leo kama hujafikia umeafikia, unakuwa uendi sawa. Tutapomaliza ligi ndio tutajua sasa tumefikia malengo au hatujafikia, lakini lengo letu kwa sasa tunazungumza kwamba tunataka tubaki katika top 4. Malengo ya ubingwa tayari yalishatutoka, lakini mwanzo tulikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Lakini kadri mnavyocheza ligi kila mmoja anaona nafasi yake sasa kwa matokeo ambayo anayapata. Kwa hiyo sasa hivi malengo yetu kukaa kwenye top 4 pale.
Kwanza nikiri mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu katika timu bora katika msimu wa ligi hii ni KMC na ukiongelea Biashara wamo katika hizo mbio za timu bora. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani mkubwa na mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi tumejipanga kupata matokeo kwa sababu ndio dhamira yetu. Tuna malengo ambayo tumejiwekea ya kumaliza katika nafasi za juu kwenye msimamo. Kwa hiyo tunahitaji kila mchezo ambao uko mbele yetu kupata matokeo ili kukamilisha malengo yetu. Mimi nadhani kila watu wana malengo yao. Sisi malengo yetu kama timu inabaki kuwa siri yetu. Tutayakamilisha pale ambapo msimu utapoisha. Tukiwa tumeyatimia yale malengo basi tutakuwa tumekamilisha malengo yetu. Lakini hatuwezi kuja kusema malengo yetu sisi ni nini. Nachotaka tu kukiri mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Biashara ni timu nzuri, lakini KMC ni timu nzuri. Sisi tumejipanga kwenda kupata matokeo ya mbele ya kucheza mashindano ya kimataifa au kutokucheza. Tunataka tuangalie ligi ambapo itapoisha, kwa sababu malengo yetu sisi ni ya kumaliza katika nafasi za juu.
Swali la pili kwa nahodha.